Kazi ya kwanza ni kuredesign ili ifanane na international airport. Tusirudi kuwa na mipango midogo, na barua yangu ilielekeza kwamba baada ya kukabidhi jengo na fedha muredesign ili tuanze ujenzi kuelekea Mwanza kuwa international airport. Kwa hiyo tumeanza safari ya ubadili uwanja wa ndege wa Mwanza kuelekea kuwa international airport. Hilo ndo linatakiwa mlichukue, kwamba michoro itakayochorwa sasa si kwa mipango ya Mwanza kuwa kiwanja cha tatu, bali cha Mwanza kuwa kiwanja cha kimataifa. Kwa hiyo wenye hofu na manunguniko ya muda mrefu kwamba tungependa Mwanza iwe ni uwanja wa kimataifa, safari hiyo tumeianza. Bilioni 11 wanazo za kuanzia. Jengo tumeshawakabidhi. Labda nyinyi mnataka kupiga picha, mimi nishawakabidhi jengo. Kwa hiyo nataka sasa kuona mipango endelevu ya kuelekea huko. Tunazo fursa nyingi Mwanza sasa. Soko la madini, migodi mikubwa. Mgodi wa Nyanzaga huu ni mkubwa, utakuwa wa pili katika Tanzania utakaofunguliwa Sengerema. Leo hii wafanyabiashara wakubwa kwenye migodi na vipuri vyao wanapitishia Kenya kwa sababu hawana uhakika na ndege ya mizigo ya hapa. Hizo ni fursa. Mwanza sasa hivi tumeanza kuona dalili za watalii wanaotaka kwenda Serengeti kuto kwenda Kilimanjaro, waende Ngorongoro, wasafiri muda mrefu kwenda Serengeti. Wanaona bora wafike hapa dakika 30 wako Lamadi, wanaenda Serengeti. Hizo ni fursa. Hivi sasa kuna ndege ya jeshi kutoka Misri inakuja kuchukua nyama katika viwanda vyetu hapa, lakini wanatumia ndege ndogo na oda yao ni kubwa, tani 40 wanabeba kwa wakati mmoja. Sasa wangependa kuleta lidege kubwa, ni fursa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameleta kwa mara ya kwanza ndege ya mizigo ya ATC hapa juzi, imekuja kubeba tani ngapi?
Tani 9.
Tani 9 za mabondo. Ngapi?
10.
Tani 10.
Kajipunja tani 1, tani 10.
Kakupunja. Ona sasa ATC imekuja hapa. Kwa hiyo Mwanza ikiwa international airport, mnaona tutakavyofaidi katika zoni hii ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo mtu atatoka hapa anaruka anaenda Rwanda kutokea hapa, anaruka hapa anaenda Kenya, anaenda Uganda, anaenda Kongo. Kanda ya Ziwa itafunguka. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atimize lengo hilo ambalo litakuwa faida kwa wananchi wa Tanzania na kanda hii ya Ziwa ambayo kwa muda mrefu tumehitaji uwanja wa ndege wa kimataifa.